Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, yuko hapa kocha wa mpira wa miguu Godlisten MURO. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, profile ya Muro imeongezeka. Ikumbukwe zamani tulikuwa tunamuita bingwa wa mathematics ya football, statistics ya football, historia ya football, science ya football, saikolojia ya football, lakini sasa amemaliza kozi ya ukocha na tunaanza kumuita kocha wa mpira wa miguu.
Yes.
Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ununua bati wewe, atakuja kutamba nayo kijana wako. Kocha Godlisten MURO, uko vizuri kocha?
Naam, Cisco. E bwana Cisco aka Javier Zanetti, niko vizuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio, uzima upo na haulalamiki.
E bwana, hatulalamiki, sijui wale kule wananchi wako
Bana, wananchi wangu wale Grayson na Gracious wako njema kweli kweli.
wanaendelea kula na kushiba ili wakupigie kura wewe.
Mungu ni mwema.
E, tuko sawa?
Tuko vizuri bwana, taarifa ni nyingi, lakini nyakati hizi nataka tuingie pale Young Africans.
Yes.
Mambo yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi kwa Pacome Peodoh Zouzoua ambaye kwa sasa anaichanganya Afrika, anawacha watu midomo wazi.
Yeah. Yeah.
Walisema fai, akaja kufaa, anaendelea kupanda kwa lugha nyepesi.
Yes. Yeah.
Pacome Peodoh Zouzoua, baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema ya kwamba hawezi kuitwa kwenye timu ya taifa kwa sasa toka aje kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu timu ya Ivory Coast ina wachezaji wengi wakubwa kutoka Ulaya.
Kabisa.
Unanipata vizuri eh? Na wengi wanacheza zile ligi tano bora duniani na wao wamo, kwa maana ya England pale, German na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini akaitwa, baada ya kuitwa akasema hawezi kucheza hata iweje, ataishia kwenye mbao ndefu. Mambo yakabadilika, Pacome akaitwa, akapata nafasi, na si nafasi tu, akaubonda mwingi kweli kweli, na akazimaliza dakika 90, akabaki tu kuambia wachawi hai, shughuli ikawa nzito. Sasa mimi Muro nataka tupige story, utueleze vizuri kiuhalisia namna ambavyo Pacome amecheza, unaona nini hasa chanya kwake pamoja na klabu yake ya Young Africans, lakini je, hii inaweza ikawa ni safari nzuri kwake kuendelea kuitwa ndani ya kikosi chake cha timu ya taifa na kupata nafasi, ama bado naiona Ivory Coast ni nzito kweli kweli, ile ilitokea tu bahati nasibu?
Kwenye hilo kundi la wachawi unaowapa hai, mimi niondoe.
Okay.
Mimi niondoe. Japokuwa niliamini kabisa wala bila shaka kwa ukubwa wa taifa la Ivory Coast, ukubwa ambao unachangiwa na players wanaocheza kwenye ligi kubwa sana barani Ulaya, ligi kubwa sana barani Asia, Amerika na kadhalika.
Sawa. Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Of course ilikuwa ni sahihi kuamini kwamba kuigombania namba ama kuigombania call up, ile kuitwa tu kwenye kikosi cha national team hata kama uchezi, bado kwa Ivory Coast ilikuwa ni credit kubwa.
Yeah.
Yaani kuitwa tu kwenye timu ya taifa ya Elephant, the Oranges Ivory Coast, bado huwa mimi naamini kwa mchezaji anayecheza soka kwenye ligi za barani Afrika, kwake ni credit kubwa sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Ndio maana kulikuwa kuna mchezaji fulani alikuwa anaitwa Ghislain Konan, ilikuwa wakati fulani alikuwa yuko ligi ya Misri, Egyptian Premier League, kwa sasa hivi wanaita Nile River Premier League, sio?
Yeah.
Ilikuwa ukiweza kuitwa kwenye national team na unacheza ligi za Afrika, imagine hiyo ni ligi za unakuta Misri, Tunisia, sijui Afrika Kusini, kuitwa ilikuwa ni issue sana.
Yeah.
Kuna wakati alikuwa anaitwa golikipa wa Mazembe Steven Gbohouo, unalikumbuka ile?
Yes.
Alikuja kucheza hata na Simba hapa robo finali 0-0 hapa, Simba akafungwa 4-1 pale Lubumbashi.
Yeah.
Alikuwa anaitwa kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini kwa nini ilikuwa ni hivyo? Ni ukweli kwamba Ivory Coast inatengeneza wachezaji wengi sana ambao wanakwenda barani Ulaya pamoja na barani Asia kwa nyakati tofauti tofauti.
Okay. Yes.
Sasa Pacome Peodoh Zouzoua, sisi kwa kwanza tuiweke wazi.
Yeah.
Pacome ameshawahi kuitwa timu ya taifa na akaitumikia, lakini ilikuwa ni ya wachezaji wa ndani, michuano ya CHAN.
Okay. Wandani ya Chani. Yes.
CHAN 2022 ambayo ilifanyika 2023, Pacome alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliohusishwa na kocha wa wakati huo wa timu ya taifa ya ndani, wachezaji wa ndani ya CHAN, anaitwa Swaliho Haidara.
Huyu ndio alikuwa na timu ya taifa mwaka 2023 pale nchini Algeria, ambapo Senegal alikuwa bingwa kwa kumfunga mwenyeji.
Okay.
Na kundi lao kama unakumbuka vizuri Cisco, Ivory Coast walikuwa na DRC ya kocha Otis Ngoma, wakati Max Nzengeli yuko kwenye timu ya taifa, Eli Mpanzu Kibisawala, Jonathan Ikangalombo, hawa kina Gladi Likonza, Mika Mishe na kadhalika, hadi Jean Marc Makusu Mundele, tena wakati huo anaitumikia Saint Eloi Lupopo, sio?
Yuko kwenye timu ya taifa ya Chani na yeye. Yes. Ndio, ndio.
Uganda walikuwa nao kundi moja, na ndo wakati huo watu wanaanza kuwafahamu baadhi ya players kina Abdul Karim Watambala na kadhalika, kama mnakumbuka vizuri, goalkeeper Afiani Alionzi na Afiani.
Ndio.
Sasa wakati Ivory Coast wako kwenye kundi hilo la DRC, Senegal na Uganda, Pacome aliitwa kwenye kile kikosi kwa sababu ni msimu ambao alikuwa ametoka kufanya vizuri sana 2022.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo 23 ile Januari alikuwa bado ligi zinaendelea.
Ndio.
Kumbuka ilikuwa ni Januari. Kwa hiyo ligi zinaanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 6 mwaka unaofuata, which means bado ligi zilikuwa zinaendelea.
Yeah. Kabisa.
Lakini aliitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast na kocha Swali wa Idara, na kama utakumbuka vizuri, miongoni mwa wachezaji wengine walioitwa kwenye timu ile, Yao Kouassi Attohoula aliitwa, huyu huyu unamfahamu, wakina Kulibali Wollo, Esis Aka yule eneo la kiungo, siko unakumbuka vizuri.
Jeshi. Yeah. Na kupata vizuri.
Nakumbuka striker wao walikuwa wanamtumia Karamoko William Sankara national team ile, na ni mwanao umepiga sana tetesi zake, you understand.
Sankara ya. Sankara mwamba kweli kweli, Young Africans walikuwa wanamtaka yule.
Kwa hiyo wachezaji wengi wa ASEC hawa kina Athabada walikuwa na uwezo wa kuitwa kwenye kile kikosi, na Pacome aliitwa na alicheza ile michuano ya CHAN.
Kikosi.
Bahati mbaya ni kwamba wao walikwenda wakaishia robo finali, sababu makundi yalivuka wao tu, Senegal na Ivory Coast.
Okay.
Uganda na DRC waliishia hatua ya makundi. Kwa Pacome alikuwa anaitwa. Sasa hii ya senior ambayo tunasema kuna bahari kubwa ya players bora kuanzia kizazi cha kina Didier Drogba, kina Yaya Toure, njoo mpaka kizazi cha kina Wilfried Zaha, kina Nicolas Pepe, Maxence Gradel.
Ndio.
Sasa ukija sasa kwenye hichi kizazi chao kipya cha kina Evan Ndicka, kina Odilon Kossounou, zungumza hawa kina Seko Fofana, ndio unakuja sasa kuizungumza Ivory Coast nyingine dume, bingwa mtetezi wa AFCON.
Yeah.
Kumbuka ndo alichukua AFCON iliyopita, lakini kuhusishwa kwenye kikosi chao inabakia kuwa credit kubwa kwa Pacome Zouzoua kwa sababu ya kile alichokifanya na Young Africans msimu uliopita, ambayo inaweza kuwa ndo credit kubwa zaidi.
Yeah. Okay. Yes.
Mabao 22 kwa kuhusika, 10 ya kufunga na assist 12, haikuwa pointi ndogo ndogo sana ya kuzungumza.
Yeah.
Ilikuwa ni miongoni mwa pointi kubwa sana zinazomdefine Pacome Zouzoua ni mchezaji wa daraja lipi.
Very sure. Okay.
Kwa hiyo stats alizokuwa nazo msimu uliopita za kuifanya Young Africans at least kuwa bingwa wa michuano ya ligi ya ndani, at the same time kuwa bingwa wa mashindano haya ya TFF kwa maana CRDB, lakini Young Africans kucheza walau hatua ya makundi, japo kundi lao nakumbuka lilikuwa kidogo limekuwa tight, akavuka Al Hilal pamoja na MC Alger.
Yeah. Ndio.
Yanga na Mazembe waliishia kwenye hatua ile ile kama unakumbuka vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo utaona miongoni mwa points bora ambazo walikuwa wanazitumia ni pamoja na performance nzuri aliyokuwa nao kwenye ngazi ya club hasa kwa msimu uliopita, lakini hata mwanzoni mwa msimu ambapo ameonekana kwa game chache alizocheza amekuwa na nyakati tofauti tofauti ambazo zimekuwa zinamfanya kuwa bora ndani ya kikosi.
Yes. Yeah. Okay.
Ukizungumza Young Africans kwa sasa, Cisco, top player ama star wa mchezo anabakia kuwa ni Pacome, pamoja na usajili wa majina tofauti tofauti ya players walioingia, hawa kina Celestin Ecua, kina Balla Conte, si kina Andy Boyeli, bado Pacome ndo anabakia kuwa the best player kwa sasa kwenye kikosi ama expensive player kwenye kikosi.
Okay. Very sure. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ameondoka Aziz Ki, ameondoka Khalid Aucho.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia baada ya Aziz Ki, Aziz Ki alikuja na MVP, baadaye akaja Pacome MVP, akajitoka tena MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, MVP mwingine Celestin Ecua, lakini Pacome bado anabakia kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameseti lile daraja lao na limeendelea kubakia kwenye level ile ile iliyokuwa bora.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo namba moja ni kwamba amebebwa na kitu ambacho alikifanya zaidi katika ubora wake msimu uliopita, involvement ya mabao 22 tu kwenye ligi kuu, kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Okay.
Sasa makocha wa timu za taifa especially kwa Ivory Coast wamzungumza Emerse Faé, mara nyingi wanaangalia mtiririko wa idadi ya michezo anayocheza mchezaji na anafanya kwa kiwango gani, ni mchezaji wa kutumainiwa ama ni mchezaji hata akiwa sabu watu hawashtuki.
Yes. Okay.
Pacome ni daraja alilolitengeneza, ni aina ya players ambao game yoyote kubwa kwa Young Africans utashtuka kama usipoona jina lake kwenye listi ya wanaoanza, lakini haitakuwa surprise kama ukiona ni jina la players wanaoanza.
Kabisa. Ukiona kabisa.
Kwa hiyo hicho amefanikiwa kukiseti na kukifanya kwenye mwendelezo. Huu ni msimu wake wa tatu sasa, baada ya misimu miwili ya mafanikio aliyoitumikia club.
Yeah. Okay.
Sasa unakwenda kwenye ngazi ya Ivory Coast, wanaangalia profile yake, huyu amewahi kuitumikia timu ya taifa hata kabla hajaondoka.
Yeah.
Wanagundua ndiyo, CHAN alishiriki, anafahamu utamaduni wa Lefan, namna ya kuitumikia timu ya taifa.
Ndio. Yeah.
Lakini wakati mwingine makocha wanakuja wanaangalia current performance, Cisco, ubora wako kwa hivi sasa ukoje?
Ukoje?
Wanaangalia mbona yuko moto, kila anachokigusa kinageuka kutoka jiwe kuwa dhahabu.
Yeah. Dhahabu?
Ndicho hicho ambacho wanakitazama. Haimaanishi wanaoanzia nje. Kwa mfano kama Sebastian Haller alianza nje jana.
Yes.
Kwa mfano kama Simon Adingra alianza nje. Je, utasema kwa ubora wao na ligi za Ulaya wanaocheza, je, ni kwamba viwango vyao viko duni zaidi kuliko Pacome?
Viko chini.
The answer is no. Issue is current performance. Unafanya nini bora kwa wakati huu? Unaweza kuta wamemwangalia tu mechi ya dabi ya Ngao, wamemwangalia mechi hizi mbili za Champions League na Wiliete Sportive de Benguela ya Angola, wameangalia labda michezo ya ligi ya mwanzo Pamba sijui na kadhalika, lakini end of the time nini kina cement jina lake kwenye national team ni current performance, lakini stats, takwimu bora za msimu uliopita kuja kwenye msimu huu zinaongea pakubwa sana kuhusu Pacome Zouzoua.
Okay. Yes. Ndio.
Ndio maana unaona mwalimu Emerse Faé pamoja na kuwa na kina Evan Ndicka, kina Odilon Kossounou, eneo la kina Umar Diakite huko eneo la juu la ushambuliaji, bado aliona ni the best angemtumia kwenye eneo lake la kiungo na akaanza mechi, kwa sababu tayari ameshafika kwenye daraja la kuweza kuitumikia timu ya taifa na kuonyesha anaweza akaibeba katika moments ngumu.
Yeah. Yes. Ndio.
Kumbuka kundi lao ndio wapo kina Kenya huko ndani, wapo Seychelles ambao wamemfunga mabao 7-0. Imagine anacheza mechi muhimu ya national team, anaanza na timu inaondoka na ushindi wa mabao 7-0.
Mabao 7-0.
Si kitu kidogo, kwa sababu inabakia kuwa ni miongoni mwa records bora kwake, na yeye alikuwa ni influence, ni mwenye athari kati ya wale wachezaji 11 ambao walikuwa wameanza nao.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo wamebakiza mechi moja kwenye kundi lao ili waweze kwenda kwenye kombe la dunia.
Okay.
Sasa hapa tunaibua mada nyingine, kwa sababu ana pointi 23, anayefuatia na pointi 22.
22.
Anahitaji Ivory Coast at least tu kushinda mchezo wake wa mwisho ili aweze kufuzu kuelekea Marekani.
Kufuzu kuelekea kombe la dunia.
Ehe, Marekani, Canada na Mexico mwakani 2026, Mungu akijalia.
Yeah.
Sasa inawezekana kama akaendelea kumaintain kiwango chake, ukaiona miongoni mwa clubs za Tanzania zimechangia miongoni mwa wachezaji wanaoshiriki World Cup, FIFA World Cup kwa ngazi ya timu za taifa.
Okay. Yes. Bwana, hilo litakuwa jambo kubwa hilo.
Kwa sababu Simba wana mchezaji tayari ambao ameshacheza FIFA Club World Cup kwa ngazi ya vilabu, Selemani Mwalimu, ambao alitumika na Wydad na alicheza dhidi ya Juventus, dhidi ya Man City, si ndio?
Ndio. Kwa ngazi ya vilabu, kwa maana Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo inawezekana Young Africans nao wakaingia kwenye rekodi ya kumiliki mchezaji ambaye amekwenda kucheza World Cup na national team ya Ivory Coast.
Yes. Duh. Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Bwana, nakushukuru sana sisi.
Bwana, huyo ndio Godlisten Muro, na hapo unapata tofauti kati ya uchambuzi na kuhadisia matukio. Hapa tumepata uchambuzi wa kiufundi zaidi kutoka kwake kocha wa mpira, kocha wa boli Godlisten Muro. Mimi sina la ziada, naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli Steven mwana wa Mapunda, na mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine, ni hapa hapa Kings Media.